Yes.
After kutoka mahali pale, wakati aliombewa alikuja akaniambia kuna mahali tumeona Yesu, wacha tuende mahali pale tuone kuko namna gani.
Uh-huh. Yes. Yes.
Amen.
Uh-huh.
Kanisene tweja twaromberwa kitanda kina nontu bwije ntikwija na giki bithatu
Akasema tukakuja mahali hapa sasa, amekuja hapa wiki ya pili, sasa ni wiki ya tatu akiwa
na inkwigua Mwathani akarite.
Yes.
anakuja mahali hapa.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Anasema mguu ulikuwa kubwa sana, lakini sasa hii imerudi kidogo, imebaki kitu kidogo sana.
Amen. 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 Kamera iko.
Hey. Hey, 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 hey.
Amen.
Shosho yangu
Amen.
Anasema hii ni watoto yake.
ingine ni shosho, bibi ya
Eh,
Yes.
shosho, wote ni familia yangu.
Yes.
eh.
Yes.
Kwira Mwathani ajukie kuma gitene kinene.
Amen.
Anasema Yesu achukue
Amen.
Amen.
utukufu na sifa kiti zako za enzi.
Ngai amwirigire uni gwende mugeni hapa, nimekuja kusalimia shosho hapa
Yes. Uh-huh. Yes.
Anasema yeye ni mgeni Nairobi.
na nitarudi.
Uh-huh.
Nalikutigwa na Jesu riangeta twagakonana
Amen.
Amen.
kairi.
Anasema mwanzo na Yesu wakati atakapoenda
Yes. Uh-huh.
Amen.
mtakuja tena na tena, mbarikiwe kwa sababu
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
asante sana.
Amen.
Wow, wow, wow. Huo ni ushuhuda wa ajabu.
Amen. Glory to God.
Ushuhuda wa ajabu.
Bwana asifiwe.
Yes.
Amen.
Amen.
Nilikuwa hapa tena lakini nimerudi kwa sababu nimeona familia imefika.
Yes.
Kwa majina naitwa Glory Mwendwa, nimeokoka na mpenda Bwana.
Uh-huh. Yes.
Nimefurahia kuona siku nyingine ya leo.
Mm.
Tena nimefurahia kwa kuona wamekuja tena.
Yes.
Nilifikiria hawakuji lakini nimeshukuru Mungu kwa hilo.
Amen.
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 Sasa sisi hapa ni washirika wa hii kanisa na
Yes.
Amen.
tutaendelea kuwa pamoja
Amen.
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 kuanzia leo mpaka mwisho.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Glory to God.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Amen.
Kuna ushuhuda ingine ya mwenye alienda sasa, huyo anasema wewe sasa, huyo mamangu,
Eh,
Yes.
huyo mamangu huyo.
Oh, yeah.
Ah, huyo ni
Aya, huyu ni shosho.
Yes.
shosho.
Sasa mama yako ni mwenye tuko naye kule.
Huko sasa.
Yes.
Ule tuko naye ile
Yes.
Msichana ya.
Oh,
Yes.
crusade.
okay.
Akaniambia niwasalimia sana na
Eh, eh.
Yes.
niwaambie Mungu amemfanyia magic, si hata miujiza.
Uh-huh.
Magic ile mnasema magic, yani imezidi kabisa.
Amen.
Yaani kama magic, yaani kama venye umesema magic, yani ni kama miujiza imepita hata miujiza.
Amen. Yes.
Eh,
Eh.
Akaniambia wacha nikwambie, mimi si pastor alituambia ile siku, na yeye hiyo siku ndiye alisafiri.
Uh-huh. Mm-hmm. Yes. Yes. Yes.
Sasa alipiga simu nyumbani akasema, mimi sasa kwa sababu ya kazi zangu sisikii kukaa huku.
Uh-huh. Mm-hmm.
Mimi sasa nakaa nikimuhimiza namwambia, wewe madhe, wacha tukakae na shoshi huku, waenda nyumbani, waangalie, unajua kuna mtu watoto wengine wadogo wako huko nini na nini shule, vitu kama hizo.
Yes. Uh-huh. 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 Mm-hmm. Mm-hmm.
Waende washughulikie pole pole.
eh,
Niambia, kwani wacha niende kwa sababu ya kazi zangu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa akaenda nyumbani. Kwenda nyumbani akafika town akaniambia nimefika town sasa nakuchukua nduthi niende nyumbani.
Mm-hmm. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Akafika nyumbani.
Mm-hmm.
Venye alifika nyumbani, simu ikaenda mteja. Sasa nikashindwa.
Mm-hmm. Nichukulie ushuhuda vizuri. Eh.
Nikapiga simu siku ya kwanza, hakuna.
Yes. Mm-hmm.
Nikapiga simu siku ya pili, hakuna. Wiki ikaisha.
Yes. Uh-huh.
Simu iko mteja. Sasa nikaanza kuulizana na shosho.
Uh-huh.
Kwani si alifika nyumbani?
eh,
Wacha nipige simu kwa wale watu wako nyumbani nisikie kama alifika mahali pale.
Yes.
eh,
Nikapiga simu nikamwambia nimeona nimemuona hapa Kisarandi hapa tu hapo hapo.
Uh-huh. Uh-huh.
Nikamwambia kama alifika angalau iko sawa.
Uh-huh.
Hata kama simu imezima iko sawa basi.
Mm-hmm.
eh,
Iko sawa sasa.
Yes.
Sasa mimi nikasema lakini kwani tulimkosea ama ni nini?
Uh-huh. Uh-huh.
Sasa apigiwi simu, hakuna mwenye anapigia simu.
Uh-huh.
Nikashindwa sasa ni stress ina gani ulienda nazo?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa lazima sasa uanze na ile mawazo na kufikiria mingi mingi mingi.
Yes.
Akakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili ikiingia, nikaona sasa you trying to call me.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa kumbe alienda akazima simu.
Uh-huh.
Sasa nikampigia simu nikamuuliza, "Eh, manze sasa ndio umefungulia simu umepumzika?"
Uh-huh.
Ananiambia, "Ah, mimi nilikuwa na mastress mingi."
Uh-huh.
Nikamwambia ni mastress gani? Akaniambia unajua, acha nikwambie.
Mm-hmm.
Mimi nilifika huku, kufika huku, nilitoka huku nikiwa sawa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kufika huku sasa nikakuta ati mtoto mguu mdogo ndio ako na tonsils zimefura mpaka zikapasuka.
Uh-huh.
Akaniambia sasa mtoto ni mgonjwa, mara kuna vitu zingine zinamsumbua.
Uh-huh.
Yaani alikuwa na hiyo maneno za chama chama chama.
Mm-hmm.
Kuna pesa zingine alikuwa amechukua kwako amelipa vitu kama hizo, na afadhali kusema ukweli.
Mm-hmm. Yes.
eh,
Mm-hmm.
Sasa akaniambia hiyo pesa ilikuwa zirudishwe na mimi mwenyewe nimetumia pesa na sina pesa hii, nawaambia wangoje mpaka katikati hapo nitakuwa nimepata pesa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Wananiharasi, wananiambia hivi na hivi na hivi.
Mm-hmm.
Nikamwambia fanya hivi. Si ulisema uliombewa?
Mm-hmm.
Eh.
Yes.
Sasa huyo Mungu mwenye alikufanyia alikutoa huku ukiwa sawa akakufikisha sawa, ndio bado atakushughulikia.
Yes. Mm-hmm.
Wewe tumaini Mungu na uombe.
Yes. Amen.
Niambia na ni sawa na ni kweli.
Mm-hmm.
Niambia eh. Ukakaa hiyo hiyo siku after sasa hiyo wiki zimeisha.
Yes, yes.
Ukaa siku mbili.
Mm-hmm.
Naambia kuna mtu alikuwa ametoka Mombasa.
Mm-hmm.
Akakuja kwa hiyo boma, akakuja.
Uh-huh.
Mambo poa sana, mko sawa? Hata nilisikia ulikuwa safari anga nini na nini ukarudi nyumbani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa nini tulikuwa tunakupigia simu uchukui, sijui nini, nikasema wacha nikuje nione ni nini niko na shida.
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm.
Kumbe vyenye huyo mtu, kumbe malaika Mungu aliona huyu amezima simu, ni kama Mungu ndiye alifanya azime simu.
Mm-hmm. Yes. Yes. Uh-huh.
Akazima simu, kumbe kuna si mimi peke yangu nilikuwa na mawazo mingi.
Uh-huh. Uh-huh.
Kuna watu wengine wa umbali walikuwa wanasema ni nini inaendelea?
Uh-huh. Uh-huh.
Ako hapo ni nini sasa wakasema wacha wakuja waone nini inaendelea.
Uh-huh. Mm-hmm.
Wenye walitoka.
Huko wakakuja nyumbani.
Mhm. Yes.
Kumbe malaika alikuwa anawaleta kwa sababu alikuwa anasema kitu ya kwanza ana pesa na mtoto ni mgonjwa, na venye ni mgonjwa unajua hizo tonsils zinakuwa mbaya sana kwa watoto.
Mhm. Yes.
Na kuna vitu mingi mingi.
Yes.
Akakuja akamwambia, "Kwani mtoto mbona tena ni mgonjwa?" Akamwambia eh.
Uh-huh. Uh-huh.
Akamwambia sasa venye tutafanya huyu mtoto wacha nimpeleke hospitali, mbili zote zenye zinatakikana nitalipa.
Uh-huh. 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 Eh.
Wow.
Akamwambia nitalipa.
Amen. Amen.
Akamwambia unasema hiyo pesa eh.
Amen. Glory to God.
Akampeleka hospitali.
Wow.
Akampeleka hospitali, mtoto akaenda akatibiwa, akaraswa, sijui nini, akawekewa maji kwa sababu alikuwa amezaa meza.
Mhm.
Alikuwa anatapika damu kwa sababu ya hizo vitu.
Uh-huh.
Sasa akaenda akaraswa siku 3, akamfanyia kila kitu.
Mhm.
Akachukua kama 10,000, akamwambia nitalipa yote.
Amen.
Akamwambia hiyo nitasimamia yote mpaka mtoto
Amen.
Amen.
apone. Na akamwambia
Amen.
Glory to God.
sirudi kama huyu mtoto hayuko sawa.
Yes. Uh-huh.
Amen.
Akamwambia na ni shida nyingine gani inakusumbua?
Mhm. Mhm.
Akamwambia shida nyingine mimi nilikuwa na chama sijui nini na nini na nini. Akamwambia sasa kwa hiyo pesa yenye ulikuwa unatoa nitakutolea nusu yake.
Mhm. Uh-huh. Yes.
Akamwambia kwa hiyo pesa
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
akamwambia hakuna kitu nataka unipe, mimi nitakuprovide. Kama ilikuwa 10,000 nitakupea 5,000.
Glory to God. Yes.
Hii ingine 5 utajua mahali utatafuta.
Uh-huh. Uh-huh.
Yeye akaanza kuniambia tangu lini huyu mtu tumeishi naye miaka mingi. Hajainipea pesa yake na kuanga mgumu.
Amen. Glory to
Yeye
Wow.
God.
amesema ati amesimamia mtoto na mimi simuitisha pesa.
Yes.
Yeye mwenyewe ananiambia unaonekana kuna stress. Ni nini inakusumbua?
Uh-huh.
Akamwambia ni pesa sijui nini.
Uh-huh.
Nitakupea. Ni pesa ngapi? Ni kama 10,000 au shika 5,000. Hii ingine utavutia.
Amen. Amen.
Wow.
Akaniambia ile Mungu ameona huko nyumbani.
Yes.
Akaniambia haki ya Mungu huyo pastor ni wa
Yes.
Amen.
Mungu kweli. Kwa sababu ile
Amen.
Amen.
maombi aliniombea
Glory to God. Glory to
Oh.
na nikamwambia sasa temptation hiyo uliona kidogo.
God.
Hiyo ulienda ukasimia simu hivi na hivi na hivi.
Yes.
Kweli Mungu alikufanya usime kwa sababu kweli ulikuwa na mawazo mingi, una
Yes. Ilikuwa ni mpango wa Mungu.
Yes.
mawazo mingi.
Uh-huh.
Yes.
Akaniambia haki nimeona Mungu, hata ningekuwa karibu ningekuja kanisa huko.
Uh-huh.
Akaniambia shikilieni huyo pastor na
Amen. Yes.
Yes.
mtafika mbali.
Amen.
Akasema
Amen.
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 tuende naye.
Amen. Amen. Amen.
Na hii hata akitoa hii mguu, hebu toa hii mguu, hebu toa hii, hebu toa hii kiatu.
Yes.
Ona, unajua wanaweza fikiria ukiangalia hii, wanaweza fikiria ni
Muoneshe, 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 muoneshe. Yes. Uh-huh. Uh-huh.
Wanaweza fikiri ni sarakasi.
si mliona venye hiyo mguu ilikuwa? Wacha
Yes.
Ilikuwa imefura, ilikuwa imefura,
muangalie saa hii.
Amen.
imefura kabisa.
Glory to God. Glory to God.
Kuanzia ile mguu ilikuwa inafika huku.
Glory to God.
Angalia mguu, angalia.
Glory to God.
Imeanza kurudi, si ndio hii?
Glory to God. Amen.
Imeanza kurudi.
Amen.
Imerudi, kwanza ilikuwa rudi.
Na ipone kabisa kabisa.
Nika kidogo kamebaki tu hivi.
Wow.
Amen.
Yeye mwenyewe akaniambia, "Hey, hakika kweli kuna Mungu."
Shosho unapona kabisa kwa jina la Yesu.
Yes.
Nione ukidansi ukiruka kabisa.
Amen.
Sasa leo nilikuwa namuuliza asubuhi.
Amen. Amen.
Unaweza fika kanisa? Ananiambia, "Ai, kwa nini nisiende kanisa twende?"
Yes. Amen.
Ananiambia mimi niko sawa. Hata kama washosho
Glory to God.
Amen.
wakosangi vitu ya kule yani kwa mwili, mimi bado nitaenda kanisa.
Yes. Yes. Yes.
Wow.
Nikamwambia sasa acha Mungu akupigania kwa kila kitu.
Eh. Wacha hii shida niseme vizuri, kuna watu wanatuwatch pale, wacha niseme hii shida vizuri.
Unaona sasa?
Bwana asifiwe.
Amen.
Wale wanaotupata pale nyumbani, maana kuna watu wako online TV. Hapa ni Big Prophet.